Yo, bwana mwananchi, umekuja kuenjoy boli la Simba.
Of course, nimekuja kuangalia mpira mzuri.
Simba nakuvutia sana
Wanacheza mpira mzuri.
eh? Bwana, kwanza tuanze katika mchezo wa leo. Bado wananchi mnasimamia kwamba waamuzi watende haki?
Kwa mujibu wa viongozi wetu wameposti hiyo taarifa kwamba kuna upendeleo unaendelea kwenye ligi yetu. Lakini hiyo mimi naona kama imekaa kishabiki sana yani. Haiko kisoka.
Wewe sio Yanga.
Of course mimi ni Yanga lakini nazungumza mpira. Nazungumza mpira na napenda mpira. Kwa hiyo ilitakiwa kama Yanga wamesimamia msimamo wao huo wa kusema kwamba hawaridhiki na mwenendo wa viongozi, inatakiwa wasuse, wasicheze mechi yoyote ya ligi kuu, kwa sababu ukichagua mechi za kutocheza ni kama bado hautendi haki. Ukisema hatuchezi na Simba peke yao, ukipangiwa na JKT unacheza nao, ukipangiwa na Kagera unacheza nao, Azam na timu zingine wanacheza nazo, lakini Simba unaogopa. Watu wanashindwa kuelewa kwamba je, hawa wengine wako sawa, kwa nini Simba? Kwa hiyo hiyo inakuwa inaleta ukakasi kwa baadhi ya wapenzi wa soka.
Kwa hiyo unawashauri vipi sasa? Unawashauri vipi viongozi wa Yanga? Kipi ambacho unawaambia?
Siku hizi tupo kwenye modern football. Masuala yale ya pointi tatu za mezani na nini inakuwa kidogo haileti picha mzuri kwenye mpira. Ninachoweza kushauri na kuambia viongozi wetu wa Yanga wakubali kucheza na Simba. Vyovyote huwezi jua tukawafunga wale wakatufunga, lakini masuala ya kuchukua pointi tatu za mezani haipendezi na wala sio mpira wa kisasa huo.
Kwa nini wewe umekuwa na mtazamo tofauti na baadhi ya mashabiki wa Yanga? Yaani wewe una kitu gani ambacho unakiona?
Mimi mpira blaza naujua, nimeucheza, kwa hiyo naufahamu vizuri. Na shabiki yote ambaye anapenda mpira hawezi kulilia pointi za mezani. Ukililia pointi za mezani tafsiri yake ni kwamba hauko tayari kucheza mpira na kwamba unamuogopa yule mpinzani wako. Kwa hiyo ili uweze kuonyesha ukubwa wako na uweze kuonyesha kwamba mpira unaojua, ni lazima upeleke timu uwanjani ukapambanie pointi and vingine vinavyoendelea viendelee.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanalilia pointi mezani?
Of course wanataka pointi za mezani, pointi tatu, lakini kitu ambacho hakileti picha mzuri kwa washabiki wa soka na watu wengine wanaopenda mpira. Watu wacheze mpira, tuangalie burudani ikoje, and then kama tutashinda tushinde, tukifungwa, mbona tumewafunga mara nne Simba na hakuna ambaye amelalamika. Hata Simba tukaambia tucheze nao leo watakubali, kwa sababu bado ni wanapenda mpira na mpira wetu wa Tanzania umepanda sana. Umepanda ukiangalia hata kwenye renki za vilabu, ukiangalia ligi yenyewe Tanzania iko tano bora, kwa hiyo hakuna haja ya kuiogopa timu, tucheze nayo.
Na kwa namna ambavyo unaona mwenendo wa ligi kuu unavyoenda, nani unampa nafasi ya kuwa bingwa? Wewe Yanga ama Simba?
Kwa namna ninavyoenda mpaka sasa hivi, Simba akicheza vipolo vyao vyote ambavyo ni viwili vilivyobaki, pointi zikiwa sawa, sisi na Simba ina maana itakuwa tofauti ya pointi moja. Kwa hiyo pointi moja tukikutana sisi wenyewe, hapo ndio bingwa ataeleweka.
Sasa ndo amesema mchezi.
Kama hatutocheza basi Simba atakuwa mabingwa wao. Kama hatutacheza Simba ni mabingwa. Atapewa pointi kwa sababu tarehe itapangwa na bodi ya ligi. Tarehe ikishapangwa taratibu zitafuatwa. Simba atapeleka timu uwanjani, marefari atakuwepo, kila kitu, wataangalia upande wa pili hakuna mpinzani, game itamalizwa.
Ndugu yangu, yani jinsi unavyozungumza tofauti na mashabiki wa Yanga.
Simple tu yani.
Una nini wewe?
Ukiona shabiki wa Yanga anatetea kitu kama hiki, ujue sio mwana michezo, sio mwana soka. Iko hivyo. Wale wenzetu Misri walipokonywa pointi wale National Rally, wale walifuata taratibu zote, wakaenda uwanjani, wakaangalia utaratibu wote, kila kitu kilikuwa sawa, wakapewa pointi. Ndio inavyokuwa hivyo siku zote.
Sasa bado unaamini kabisa msipoenda Simba anaweza kawa bingwa kama akishinda vipolo vyote?
Simba akicheza hata basi asiposhinda vipolo vyake, ina maana hata kama akipoteza game moja alafu game ya mwisho isichezwe, Simba bado atakuwa bingwa, kwa sababu hata pointi za Azam wakishinda zote bado hawezi kumfikia Simba. Kwa hiyo ataangalia mwenye pointi nyingi naye atakuwa bingwa yeye.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga mimi ni waombe na kuwasihi, hakuna haja ya kuogopa na wala hakuna haja ya kuweza kunongonezana kwamba tusicheze tusicheze. Tuhamasishane tucheze mpira. Nchi yetu ni amani, nchi yetu inapenda soka na soka letu limekuwa. Kwa hiyo kila mmoja aende uwanjani akacheze.
Bwana, tukushukuru sana.
Asanteni sana.